Kumpea mwanamke, alikaa mbali akamwashiria apande ngamia, kisha akashika ile ngamia bila kuongea na yeye, bila kupiga hata story na yeye, mpaka wakafika Madina. Walipofika Madina, Abdullah ibn Ubay bin Salul al-Mal'un, amir wa wanafiq, akaeneza habari kwamba Aisha amezini radhiallahu anha na Safwan. Na Aisha radhiallahu anha baria. Ilishuka aya 10 katika Suratu Nur ina prove innocence ya Aisha radhiallahu anha na huyu sahaba ambaye ni mtukufu ibadallah. Yule alianzisha hii, walladhi tawalla kibra, yule alianzisha hii na akaeneza, atakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama. Na wakati fitna ilikwisha, masahaba wengi walimtaja Aisha radhiallahu anha kwa uzuri, kuonyesha kwamba ikikufikia habari kuhusu ndugu yako ama dada yako kuhusu jambo, usiharakishe kueneza kabla hujahakikisha. Na hii ndiyo tabia imekuwa kwetu wanaume, wanawake, kila mahali. Na saa hii ujinga na uchafu imerahisishwa na social media. Kila mtu anataka kukuwa relevant, kila mtu anataka kupata mutabiin, wafuasi, kila mtu anataka likes, kila mtu anataka asikizwe katika social media. Yule jahil mjinga, yule mtu ambaye ni mjinga wa chini, yule ni mwerevu, wote wanaeneza bila kujali. Ibadallah, yule ambaye anafanya dhambi na anaeneza dhambi akona jazaa khizi, malipo yake ni adhabu kali siku ya Kiyama kama hatafanya tauba. Ibadallah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, kullu ummati muafa, umma wangu wote unaweza kusamehewa. Siku ya Kiyama unaweza enda na dhambi ulifanya baina yako na hakuna mtu anajua isipokuwa Allah, isikuwe ni shirk duna shirk. Na Allah akitaka atakusamehea na akitaka atakuadhibu, ila wale wanadhihirisha dhambi zao, wale wanaeneza maovu na machafu. Na wewe huogopi kwamba wakati unaonyesha dhambi na unaanzisha maovu ikukujie siku ya Kiyama, unabeba dhambi yako na ya kila mtu ambaye alikufuata. Tunaona watu kwa social media ambao wanafanya vitu bila kujali, wanadhani wanadhuru, wanadhani hizi vitu wanafanya ni kufurahisha watu na kwamba wale wanadhurika ni watu wengine.